Alikatishwa tamaa na Prince Dube. Kama ulivyosema, mtu sio nyau. Tunampongeza sana Prince Dube. Ameifanya Tanzania leo inaongelewa kwa namna yake. Ametufanya East Africa Mashariki na Kati kuwa ndo timu pekee ya Yanga kupata ushindi. Kwa hiyo kuna haja ya kumzungumzia Dube kwa namna kubwa sana. Lakini kwa kuwa muda utoshi, ni lazima kuendelea kumkumbusha Dube majukumu yake. Ni lazima kumwambia Dube upo kwenye timu kubwa. Ni lazima kumwambia Dube upo kwenye timu yenye pressure kubwa sana. Kwa hiyo lazima ajitathmini. Ni lazima ajitathmini. Na lazima aendelee kuipambania logo ya Yanga. Tunamlipa pesa nyingi. Tuna kila ina sababu kumkumbusha majukumu yake ndani ya uwanja. Of course, wakati mwingine kelele hizi tunazozipiga zinamtoa mtu kwenye reli, zinamkatisha mtu tamaa, lakini lazima tuseme ili tumkumbushe mtu majukumu. Kwa hiyo mimi kupitia vyombo vya habari leo nampongeza sana Prince Dube kwa kuwasha moja kwa kuzima zote.
Kawasha moja ukiwa na maana gani?
Kazima zote. Maana yangu tuna timu nne kwenye mashindano ya Afrika. Tunaye Simba Sports Club, moja ya timu bora sana. Tunaye Singida Black Stars, naye ni timu inayokuwa. Tunaye Azam FC, miongoni mwa timu bora kwenye ligi yetu. Only one,
Kutoka Tanzania.
Yanga African Sports Club ndio ameshinda. Kwa ni lazima tuungane.